بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، من درس nambari 44, waladun najibun, mtoto mwenye akili. Waladun najibun, mtoto mwenye akili. Zara, alitembelea khalifatu min Bani al-Abbas, kiongozi kutoka katika koo la Bani al-Abbas, yauman, siku moja, wazirahu, waziri wake, fi darihi, katika nyumba yake, kwamba alimtembelea. Wakana lilwaziri, na alikuwa ana waziri, waladun najibun, mtoto mwenye akili. Falamma jalasa alkhalifa, pindi alipokaa yule kiongozi, ajlasa sabi, amemkalisha yule mtoto, ila janibi, pembezoni mwake. Wasalahu, na amemuuliza yeye, adaru alkhalifati ahsan am daru abik, hivi je, nyumba ya khalifa kiongozi ni nzuri zaidi ya nyumba ya baba yako? Faajaba sabiyu ala alfawri, akajibu yule mtoto haraka, mata kana alkhalifa, muda wa kuwa amekuwa khalifa, muda wa kuwa amekuwa khalifa, fi dari abi, katika nyumba ya baba yangu, fadaru abi ahsan, basi nyumba ya baba yangu ni nzuri zaidi. Thumma arahu khataman, kisha amemuonyesha yeye upete, thaminan wa thamani, fi khinsarihi, katika khinsari yake, katika kidole cha kuvalia pete, fi khinsarihi, katika kile kidole chake cha kuvalia pete. Wasalahu, na amemuuliza yeye, hal raaita khairan min hadha alkhatam, je, umeona upete bora kuliko huu? Faqal asabi, akasema yule mtoto, naam, ndio. Alyadu allati, mkono ambao huwa hiyo pete, fiha, ipo ndani yake, khairu minhu, ni bora zaidi kuliko hiyo pete. Fadahisha alkhalifa, akashangaa yule kiongozi, min husni jawabihi, kutokana na uzuri wa jibu lake. Waqala lahu, na amesema kumwambia yeye, hal tuhibbu an takuna khalifatan ba'di, je, unapenda kuwa kiongozi baada yangu? Faqala asabi, akasema yule mtoto, ibnu alkhalifa aula minni, mtoto wa khalifa ni bora zaidi kuliko mimi. Fahuwa sahibu alhaq fi alkhilafa, basi yeye ndo mwenye haki katika ukhalifa. Wa ana, na mimi, lastu min alkhainin, si katika wenye khiana. Fazada sururu alkhalifa, ikazidi furaha yule kiongozi, min hadha aljawabu, kutokana na jibu hili, alladhi, jibu ambalo yadullu ala dhaka, linajulisha juu ya akili, walwala, na uongozi. Ala dhaka, juu ya akili, walwala, na uongozi. Waltafata ila abihi, na akageuka kwa baba yake. Waqala lahu, na amesema kumwambia, la budda amna budi, an yakuna libnika hadha sha'nun, liwe kwa mtoto wako huyu jambo, mata balagha arrujula, pindi anapofikia utu uzima, arrujula. Na darsa nambari 45, as-safaru, safari. Kadhalika somo hili lina vipengele viwili, ndio maana hapo juu wamewekea namba moja, maana lina vipengele viwili. Sema Khalidun, Khalid, wa'adahu abuhu, amemwahidi yeye baba yake, an yakhudhahu, amchukue yeye, ila Auropa, kuelekea Ulaya. Idha nala, pindi anapopata, ashahadata akhira sana, shahada ya mwisho wa mwaka. Fajadda, amejitahidi, fajadda washtahada, amejitahidi, wadawa, na amedumu. Neno jadda ijtahada maana moja. Fajadda, kajitahidi, washtahad, wadawama ala darsi walmutala, na kadumu juu ya darsa na kutwalii, hata najaa fi limtihan, mpaka akafaulu katika mtihani. Fadhahaba ila abihi, ameenda kwa baba yake. Fadhahaba ila abihi, ameenda kwa baba yake, farihan masruran, hali ya kuwa ni mwenye furaha, bida jahihi, kwa kufaulu kwake. Wadhakarahu, na amemkumbusha yeye, bisabiqi wa'dihi, ahadi yake iliyopita nyuma huko. Walam yakun abuhu nasiyan, na baba yake hakuwa ni mwenye kusahau dhalika alwa'du, ile ahadi, bal jahaza jihaza safar, bali ameandaa maandalizi ya safari, fi waqtin qasir, katika muda mfupi. Wadaa ahlahu, na amewaaga watu zake, wa ashabahu, na masaiba zake. Wataahaba lirrahil, na amejiandaa kwa ajili ya safari. Wa fi sabahi, na katika asubuhi, dhahaba Khalid wa abuhu, ameenda Khalid na baba yake, bisayara, kwa gari, ila mahattati sikkati alhadid, katika station, wameenda station, mahatta sikkatu alhadid station, yani station ya kituo cha reli, maana ndio station ile kituo cha kupandia treni. Wa akhadha, na amechukua tadhkirataini, tiketi mbili, lisafar, kwa ajili ya safari, ila Bursaid, kuelekea katika hii sehemu ya Bursaid. Fasafara alqitar, ikasafiri treni, ikaenda treni, Sara alqitaru, ikaenda treni. Wa Khalid, na Khalid yutillu, anachungulia, min ashubaki, dirishani. Fayara alhuqula, anaona mashamba, wannas, na watu, walbahaim, na wanyama, walbuyut, na majumba, walqura, na vijiji. Tamurru amama ainaihi, vinapita mbele ya macho yake, kaannaha tajri ila alwara, kana kwamba hivyo vinapita kwa nyuma. Unajua ile kitu kama gari inaenda kwa haraka, vile vitu vinavyopita. Wa baada iddati saati, na baada ya masaa mengi kidogo hivi, wasala ila Bursaidin, wamefika katika mji wa Bursaid. Farakiba, wamepanda ajalatan, kokoteni, ila almarfa, kuelekea bandarini. Haithu kanat as-safina rasia, pale ambapo ilikuwa safina ni yenye kutia nanga. Farakibaha, wakaipanda, wasafara bisalamin, na wakasafiri kwa salama, kwa amani. Darsa nambari 46 ambalo limepakana na hilo la 45, so kama tulivyoona kwamba amekuja masomo mawili kipengele kimoja. Kwa darsa nambari 46 as-safar, kipengele cha pili. Nasema fi nihayati as-saati ar-rabi'a ba'da adh-dhuhr, fi nihayati as-saati ar-rabi'a ba'da adh-dhuhr, mwishoni mwa saa 4 baada ya dhuhuri. Qamat as-safina saa 10, naam. Fi nihayati as-saati ar-rabi'a, mwishoni mwa saa 10 baada adh-dhuhur, baada ya dhuhuri. Qamat as-safina, imesimama ile jahazi. Wa kharajat min miyahi Bursaid, na imetoka katika maji ya Bursaid. Wa jarat fil bahr, na imepita au imetembea katika bahari. Thalathata ayami, siku tatu. Hatta dakhalat laylan, mpaka imeingia usiku. Bughaza, katika mkondo baina Italia, baina ya Italia wa jazirati Siqliya, na kisiwa cha Siqliya. Walamma kharajat as-safina min al-Bughaz, na pindi ilipotoka ile jahazi kutoka katika mkondo, raa Khalidun min bu'din, ameona Khalid kwa mbali, lahiban adhiman, mlipuko mkubwa, wa dukhanan kathiran, na moshi mwingi, ala aljanib al-aysar, upande wa kushoto. Dhanna, amedhania, dhanna annahuma, amedhania kwamba hakika hivyo, min hariqin, inatokana na moto, fi tilka albiladi, katika ile miji. Lakini walakinna abahu, na lakini baba yake, akhbarahu, amemkhabarisha, anna allahiba, hakika ya ule mlipuko na uona ule moto, wadukhan, na ule moshi, saidani, ni venye kupanda, min burkan, kutokana na volkano Isturumbuli, volkano ya Usturumbuli, fi jaziratin saghiratin bismihi, katika kisiwa kidogo kwa jina lake ambalo kinaitwa jina hilo hilo la Burkan Isturumbuli. Wakana wama zalat as-safina saira, na ijaacha kuwa ile jahazi ni yenye kuenda, hata rasat, mpaka ikatia nanga, fi minai Nabuli, katika bandari ya Nabuli. Fashtara Khalidun, amenunua Khalid, shay'an, kitu, min alfawaki, katika matunda atalyania ya Italia, matunda yale ya Kiitalia. Walam yanzil ila albar, na wala hajateremka nchi kavu kandoni. Wa ba'da sa'atin qalila, na baada ya masaa machache, sarat as-safina thaniyatan muddata yawmain wa nisf, na baada ya masaa machache imeenda ile jahazi thaniyatan, mara ya pili, muddatan yawmain, muda wa siku mbili, wa nisfu, na nusu, ila an dakhalat, mpaka ikaingia marfa mpaka ikaingia katika bandari Marsilia, bandari hii ya Marsilia. Fanazala Khalidun, akatelemka Khalid, wa abuhu, na baba yake, wa rakiba alqitar, na amepanda treni, ila Paris, kuelekea Paris. Wa akhadha, na wamechukua, wa akhadha, na wakawa, yakhrujani, wanatoka, kula yawmin, kila siku, liushahida, ili washuhudilie, mashahidaha, mashuhudilio yake, aljamila, yaliyo mazuri. Thumma ada baada shahraini, kisha amerejea baada ya miezi miwili. Na inshallah tutakomea hapa, tutakuja kuanzia darsa la 47. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala.